Wakati huu, nikitumai kwamba umzima mahali ulipo unaponisikiza pamoja na familia yako. Ni furaha yangu kwamba tunaenda kulishiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 17. Nitaanza aya ya kwanza na tutaenda hadi aya ya 5. Neno la Mungu linasema kwamba na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya, wakazungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka, nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu alibariki neno lake. Sehemu ambayo tumeisoma ya maandiko ni wakati Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani anatembea akiwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Na wakati ule kuna matukio ambayo yalifanyika, matukio ya ajabu sana. Neno la Mungu linasema baada ya kuwachukua wanafunzi wake akaenda kuomba pamoja naye. Katika maombi faragani pale kuna mabadiliko yalifanyika. Tunaona mavazi yake yaling'aa. Tunaona kwamba rangi zinazozungumziwa ni rangi nyeupe, kila kitu kilikuwa cheupe. Mambo yalifanyika ambayo si ya kawaida. Na kuna jambo moja ambalo linanipiga mshipa, linazidi kunitia moyo zaidi, ni kwamba kulitokea watu wawili, ambao watu wawili hawa Biblia imewanukuu, wa kwanza akiwa ni Musa na wa pili akiwa ni Eliya. Hawa watu wakamtokea na wakazungumza naye. Wanafunzi wake aliokuwa ameenda nao katika maombi yale, walipomuona kwamba anazungumza na hawa watu, bila shaka kwa uweza wa Roho Mtakatifu wa Mungu walipata ufunuo ni kina nani. Na ndiyo maana baada ya kuwaona watu wale wamezungumza na Kristo na hawa watu baadaye wameondoka, neno la Mungu linaniambia kwamba walimfuata Kristo, wakaenda wakamwambia Yesu Kristo kwamba Bwana, ni vizuri mahali hapa tujenge vibanda vitatu. Wakaeleza hisia zao ya kwamba cha kwanza kiwe cha Musa, cha pili kiwe cha Eliya. Neno la Mungu linasema kabla waseme cha tatu kiwe chako wewe Yesu Kristo, Biblia inataja kwamba kuna wingu jeupe kutoka mbinguni liliwatia uvuli likawafunika. Baada ya kuwafunika, kuna sauti ambayo ilitoka kutoka katika wingu lile na likasema maneno ambayo yananitia moyo sana, maneno ambayo yananiimarisha, yananitia nguvu. Ninayapenda maneno yaliyozungumzwa hapa, maana neno linasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Haya ni maneno ambayo yalitoka kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu akiyazungumza kutaka kudhihirisha huyu Kristo ni nani kwa mwanadamu na kwa ulimwengu mzima. Na ndiyo maana nimewaona wanafunzi wake hapa baada ya kuona tukio lile la ajabu, wameona maono hawajawahi kuyaona, wameona vitu ambavyo hawajawahi kuviona, wamesikia vitu ambavyo hawajawahi kuvisikia.
Inatueleza waziwazi kwamba walieleza pia hisia zao na wakaona watu hawa wote watatu ni watu muhimu sana. Watu hawa wote watatu ni watu wa maana sana. Maana tukimwangalia Musa anayezungumziwa, tukiangalia vitabu vitano vya kwanza vya sheria viliandikwa na Musa. Musa akaandika vitabu vya sheria. Sheria yote mahali hapa ilikuwa imewakilishwa na Musa. Mbele ya Yesu ameiwakilisha sheria yote. Na ndiyo maana wanafunzi wanasema hapa tujenge vibanda vitatu. Cha kwanza kitakuwa kinaongea habari ya sheria peke yake, manake Musa mwenyewe yuko hapa. Na cha pili nacho tunamuona nabii ambaye ana sifa kuliko manabii wengine, anaitwa nabii wa moto, Nabii Elijah. Nabii huyu jamani, namfurahia sana. Kuna wakati ambapo aliita moto kutoka mbinguni na ukashuka, ukaramba sadaka, ukateketeza dhabihu yote. Neno la Mungu linasema kwamba hakuongea maneno mengi, alisema, Baba, najua unanisikia, lakini kwa sababu ya watu hawa jitukuze, wajue wewe ni Mungu. Na kweli miungu ya Baali ikaaibika, maana Mungu wa kweli alijitukuza. Huyu nabii huyu Elijah alikuwa pale naye pia. Neno la Mungu linasema wanafunzi wakasema, tuweke sasa kanisa ambalo, tuweke kibanda ambacho kitakuwa kinaongea habari za unabii peke yake, kingine kitakuwa kinaongea habari ya sheria peke yake, ili kwamba mambo haya tuwe tunayazingatia, tunayapea kipaumbele. Hii nikiangalia na kuitafakari ni kama walikuwa wanataka wagawanye jumbe, ili kwamba watu wahubiri sheria, wale wahubiri habari za unabii peke yake. Kwa hivyo naona hapa walikuwa na taswira tofauti tofauti, na wengine nao pia wao wanahubiri labda habari ya Kristo peke yake, lakini Yesu Kristo hakuwajibu neno lolote. Hiki ni kitu ambacho kinanifurahisha kwamba si Yesu aliyejitetea kusema fanyeni hivi, lakini neno linasema kwamba sauti ikatoka mbinguni na ikasema hii sauti. Napenda hii sauti inapozungumza, hii ndiyo kauli yetu ya mwisho. Inapozungumza, hii ndiyo inaongea habari zetu, inaongea habari za kweli, inaongea habari ambazo zimethibitika. Ikasema huyu ni mwanangu mpendwa. Jamani, Mungu mwenyewe anajisifia, anasema huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye, musikieni yeye anapozungumza, musikizeni yeye anaposema jambo, lisikieni hilo, anapopeana instruction zisikizeni na mzifuatilie instruction hizo. Na ndiyo maana napenda maneno haya ambayo yananitia moyo sana. Wapendwa, kuna watu wengi wanasikiza habari za watu tofauti tofauti, masikioni mwao wamechoka kumsikia Kristo anavyosema, Kristo anavyotaka, Kristo anavyowaelekeza. Wanasikiza sheria inavyowaelekeza, wanasikiza habari za unabii unavyowaelekeza, wanasikia habari nyingi tofauti tofauti, lakini hizi zote zitazungumza. Baada ya hizi kuzungumza, hebu mruhusu Kristo azungumze katika maisha yako. Si kwamba hazitazungumza, unabii utazungumzwa wapendwa, na karne tunayoishi manabii ni wengi, wanaongea habari nyingi, lakini baada ya habari hizo ambazo unazisikia wapendwa, baada ya habari hiyo unayoisikia, nataka utegee, kuna sauti ambayo hiyo inapozungumza, hiyo ndiyo kauli ya mwisho. Sheria inazungumza wapendwa. Hata saa hii makanisa yetu tumeshayafunga makanisa mengi kwa sababu sheria imesema. Unaona? Na wakati mwingi sheria inaposema inazungumza kiwango chake, lakini kuna sauti inayozungumza ambayo neno la Mungu limetuamuru, inasema isilikizeni yeye, musikieni yeye vile anavyosema. Ni nani huyu ambaye anapaswa kusikilizwa? Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Baada ya sauti nyingine, baada ya maneno mengine yote, lakini maneno ambayo ni ya mwisho ya kuyasikia na kuyazingatia, ya kuyaamua kuyatenda, ni maneno ya Kristo Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema, neno la Mungu linasema kwamba Basi sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msilikizeni yeye. Mpendwa unayenisikiliza, jifunze kupenda kusikia kile Yesu anachosema. Watu wengi wanaongea mambo mengi, watu wengi wanazungumza mambo tofauti tofauti. Leo wanakujenga, kesho wanakubomoa, leo wanakutia moyo, kesho wanakudiscourage. Lakini sasa Kristo anaposema, hebu msikie yeye. Napenda tusome kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana alibariki neno lake. Hapa kuna maneno mazuri ambayo yanazungumzwa kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anazungumza nasi kwa njia nyingi. Kwa njia ya Musa alizungumza nasi, kwa njia ya Elijah alizungumza nasi, kwa njia, tukisoma Biblia tunaona kwamba kuna wakati hata punda alizungumza. Tukisoma Biblia tunaona kuna wakati Yakobo amepumzika, amelala, ngazi imeconnect mbinguni na duniani, malaika wanapanda wakishuka, Mungu akawa anazungumza. Mungu alizungumza kwa njia nyingi, kwa mifano mingi, kwa ndoto, kwa maono, kwa vitu vingi. Jamani, hata wanyama walizungumza. Watu katika ndoto walizungumza, watu katika maono walizungumza. Kuna njia nyingi, katika unabii wakazungumza, katika sheria Mungu alizungumza. Mungu alitumia njia nyingi sana kutufikia sisi wanadamu ili kwamba tuweze kumwelewa. Lakini nafurahia sana neno hili linasema, lakini mwisho wa siku hizi Mungu ameitumia njia ambayo amejisifia mahali ambapo tumesoma kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Biblia inasema kwamba mwisho wa siku hizi Mungu ameongea nasi kupitia mwanawe Yesu Kristo, ambaye akisema yeye, jamani, hiyo inatosha. Akisema Kristo katika maisha yako, hiyo inatosha. Akisema Kristo katika kazi yako, hiyo inatosha. Akisema Kristo katika nyumba yako, hiyo inatosha. Akisema Kristo katika afya yako, hiyo inatosha. Ndio maana neno la Mungu linasema mwisho wa siku hizi amezungumza nasi kupitia mwanawe Kristo Yesu, ambaye amemweka kuwa mrithi wa kila kitu. Jamani, ukitaka kufaulu katika maisha yako, ukitaka kufaulu katika afya yako, ukitaka kufaulu kwa kila jambo lako, hakikisha kwamba umemsikiza huyo ambaye ameamriwa kwamba mwisho wa siku hizi yeye ndiye atakayezungumza. Jamani, wakati huu tunakuta kwamba hata nabii ambazo tunazisikiza, kama hii nabii haijazungumzwa na Kristo, Kristo hapatikani katika unabii huu. Huu unabii utakuwa watetesi, huu unabii utakuwa wa kutia watu hofu, huu unabii utakuwa wa kutia watu shaka. Lakini Kristo anapozungumza anakuimarisha. Kristo anapozungumza anakutia nguvu. Kristo anapokuzungumzia, yeye anahakikisha kwamba furaha ya moyo wako inaweza kukamilika. Asante sana wewe unayenisikiliza. Ushauri wangu kwako ni kwamba wote watazungumza, ndoto utazisikia, maono utayaona, lakini ningekushauri kwamba msikilize yeye ambaye Mungu alisema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msilikizeni yeye. Mwisho wa siku hizi Mungu amenena nasi kupitia mwanao wa pekee Yesu Kristo, ambaye amemweka kuwa mrithi wa kila kitu. Anachokisema Yesu kuhusu maisha yako, hicho ni kweli, kizingatie, kiamini, ukifuatilie, maana hapo ndipo kuna uzima wako. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema, uendelee kumwamini Kristo. God bless you so much. Shalom.